Mimi niliwasiliana na wakala habari. Wakala Fausti amekuwa wakala wake kwa muda, ila baada ya Baleke kutoka Simba kwenda Ittihad, Yanga walimtaka, na tunajua Yanga hawana mahusiano mazuri na Fausti. Kwa hiyo wamewahi kugombana, kwa sababu Fausti ndo wakala wa akina Yani Kibangala, akina Juma Shabani, kulitokea shida hapa kati. Kwa hiyo Yanga wakaacha kufanya naye kazi. Umeona? Kwa hiyo walivyomtaka Baleke wakamwambia Fausti, I mean wakamwambia Baleke kama unataka tukusajili achana na Fausti. Baleke akaenda kuachana na Fausti. Ila mimi alichoniambia wakala wake ni kwamba Baleke alikuja vizuri Simba. Akaanza vizuri, anafanya mazoezi, anascore magoli. Baadaye try again anampigia simu, huyu Baleke mbona simuelewi? Baleke mvivu mazoezini, Baleke hayuko clinical enough, hawezi kuconcentrate. Baadaye ameenda Ittihad. Mechi mbili za mwanzo kafunga magoli. Baada hapo Baleke kapoteana. President wa Ittihad anampigia Fausti simu, huyu Baleke mbona alianza vizuri, sasa hivi anachelewa mazoezini, ni mvivu na nini. Hichi kitu sio kwa bahati mbaya. Inawezekana ndo kitu ambacho amekileta na kukikopi pale Yanga. Sasa taarifa ni kwamba Yanga wanaachana na Baleke this January. Timu kama Namungo wanamuhitaji. Umeona eh? Kwa hiyo kama shida ingekuwa ni Gamondi, basi ilibidi Ramovic ampe nafasi. Lakini hata Ramovic naye anaonekana hampi nafasi. Sasa shida ni ya nani? Eti waandishi. Shida ni ya nani? Eh? Shida ni ya nani? Eh? Jibu.
Okay.
Gamondi hakumpa nafasi. Kaja Ramovic naye ampi nafasi. Shida ni ya nani hapo? Wewe unavyohisi. Plus hayo maneno ya wakala niliyokuambia.
Itakuwa juu kuna uongozi.
Eh?
Itakuwa juu.
Sio Baleke. Sio Baleke mwenyewe.
Itakuwa juu.
Lakini wewe unaamini kuna miguu ya Baleke kuisaidia Yanga endapo angepewa nafasi?
Baleke ni mshambuliaji mzuri, lakini unajua kipaji bila juhudi hakiwezi kuzaa. Wewe mwenyewe unajua unafanya kazi, uko kwenye media, ni kweli una kipaji, bila juhudi huwezi kutoboa. So iko hivyo.
Unamwona Dube akisalia ndani ya Dar es Salaam Young Africans mpaka sasa hivi ana goli hata moja.
Dube. Ya Dube watamvumilia, Dube watamvumilia, lakini mwisho wa msimu kama haja proof atanyolewa.
Pengine Hans, tia neno kidogo kwa Jonathan Sowah.
Mshambuliaji mzuri, yuko free agent, ameachana na timu yake ya Al Nassr ya Libya, alivunja mkataba, amefanya mazungumzo na Yanga. So tusubiri tuone itakuwa.
Tutegemee lolote lile.
Anything can happen, yeah. Na ilibaki kidogo kumsajili kwenye dirisha kubwa, lakini kilichotokea ni kwamba Ittihad wali, I mean Al Nassr walikuwa wana tournament ambayo ilikuwa inaisha mwezi wa 8, na wao Yanga walimtaka mapema kabla mwezi wa 7 ili ahusike kwenye pre-season. Kwa hiyo timu yake ikawa imemzuia. Kwa hiyo Yanga wakawa wameachana naye. Lakini baada ya ile tournament kumalizika, so alienda kuvunja mkataba. So hii nilikuwa nazungumza naye jana, yuko Ghana kabisa kwao. Kwa hiyo sasa hivi hana timu. Kwa hiyo anything can happen. Unaweza ukashangaa anytime done deal. So of course ameniambia mwezi ujao atakuwa Bongo hapa.
Swali langu la mwisho. Simba ndio wawakilishi pekee kwenye michuano ya kimataifa kwa upande wa kombe la shirikisho. Na hizi timu zimekuwa zikizungumza kuleta ubingwa hata wa ligi ya mabingwa, shirikisho. Wao kufika finali, kufika robo wala nusu finali sio story kwao Simba. Endapo wasipofika finali haya mashindano kwa msimu huu watakuwa wamefeli.
Finali. Wasipofika hawatakuwa wamefail. Wakifika semifinal ni achievement kwao, kwa sababu misimu mingi wamekuwa wanaishia quarter final. Kwa hiyo this season wako na kikosi kipya, wako na wachezaji wengi wapya ambao hawana experience na michuano ya kimataifa, wako na kocha mpya ambaye hana experience na hii michuano. Kwa hiyo unatarajia akifanikiwa kuwavusha quarter final, kuwapeleka semi final kwao itakuwa ni achievement. Finali ni kitu kingine, kwa sababu mashindano wanaoshiriki kuna timu nyingi zenye quality kuliko wao, kuna timu nyingi zenye experience kuliko wao. Kwa hiyo wao wanachokihitaji ni kufika semi final. Finali itakuwa ni bonus.
Pengine Simba ya msimu ulioisha 2023 2024 ilikuwa ikicheza kipindi cha kwanza ilicheza vizuri, kipindi cha pili kama ina drop hivi, na Simba sasa hivi 2024 2025 kama hilo tatizo bado lipo, mwarobaini wake bado hawajaupata.
Nadhani ni issue ya mwendelezo, lakini nadhani coach Fadlu atakuwa analifanyia kazi. Project yao bado ni mpya, mwalimu bado ni mpya, anahitaji muda zaidi wa kuendelea kukijenga kikosi na anahitaji pia upana wa kikosi, anahitaji quality zaidi. So unatarajia Hii winter break kuna baadhi ya wachezaji wataongezeka kina Elie Mpanzu, though Simba wanahitaji holding midfielder mwingine na number 10. Wakifanikiwa kuwapata, unatarajia kikosi chao kitakuwa kinaimarika zaidi. Kwa hiyo ni issue ya muda mchache, lakini nadhani Simba wako kwenye direction nzuri. Cha msingi wanataka kustiki kwenye njia zao kwamba bwana, hii ni project ambayo tunahitaji tuende nayo misimu miwili mitatu. Sio unaleta wachezaji afu baada ya dirisha moja unawafukuza kama ambavyo wamekuwa wanafanya. Huwezi kuwa unajenga kwa design hiyo. So kama watakuwa na uvumilivu, I think itawalipa.
Swali ambalo mimi nilipanga nikuulize.
La mwisho eh?
Ya, nafikiri Debra wakati anasajiliwa Deborah Fernandez, binafsi nilimwona alionyesha kiwango bora sana na alikuwa anacheza vizuri.
Namalizia mimi.
Akaja akapata majeraha baada ya kutumika, tukasema ni majeraha, akaacha kuonekana uwanjani, akaonekana kuna mechi akawa anapewa muda mchache. Zimekuja hata mechi za kimataifa tunaona hakuanza na kocha amekuwa anaanza na viungo wengine. Shida ni performance ya Deborah, shida ni nini kwa unavyofahamu wewe? Lakini
Binafsi mimi ni shabiki mkubwa wa Dibra, napenda aina ya football anayocheza. Ukihitaji utelezi kwenye midfield, Dibra anakupa vizuri. Lakini changamoto yake ni uwezo wake wa kupass mpira kwa usahihi. Nadhani bado ni changamoto, na kwa position anayocheza kiukweli anatakiwa kuwa na usahihi mkubwa wa kupasi mpira. Nowadays amekuwa ni mchezaji ambaye anapoteza sana pasi. Katika position anayocheza ukipoteza pasi ni aidha uadhibiwe au watu wakuhurumie. Sasa mwalimu ni kama anaona Dibra anarudi chini badala ya kwenda juu. Sasa sijajua amekutana na wadada wa mjini wamemtepetesha, sijajua, lakini ni mchezaji ambaye anaonekana na kitu kikubwa. So inabidi arudi kwenye uwanja wa mazoezi, angalie wapi anakosea na ye mwenyewe anaweza kuimprove na kurudi akiwa stronger zaidi, lakini ajue kwenye position yake kuna competition. Tayari kuna mwamba anaitwa Okejepha. He's doing brilliant, napenda sana. Cool, calm, corrected, pass mpira vizuri, ana composure, anaweza kuset tempo ya mchezo. Kwa hiyo ajue sehemu anayocheza kuna competition. Kuna akina Kagoma pia wanarudi. Yeah.
Pengine kwa dirisha linafunguliwa tarehe 15 mwezi huu, dirisha dogo la usajili. Simba Sport Club, watu wengi wamekuwa wakiongea sana kuhusiana na namba 10. Sio creator, hawezi aka create nafasi kwa kina Mukwala na Ateba. Watu wanamhusisha na Feisal Salum Feitoto kujiunga pale Simba Sport Club. Unaona Simba Sport Club wakimpata Feisal Salum atakuwa ametibu hilo tatizo?
Yeah, Fei ni mchezaji mzuri, anaijua vizuri ligi, he can score goals, he can assist. Ni mchezaji ambaye ni ndoto ya kila timu Tanzania kuwa naye.
swali la mwisho. Jean Charles Ahoua ni mchezaji ambaye kabla hajafika Tanzania mimi nilikuwa nafuatilia sana ukurasa wako, ulikuwa unamtaja kama mmoja kati ya wachezaji ambao wana talent ya juu na ukaelezea vitu vingi. Amekuja, tumemuona namba zake mpaka sasa ni nzuri. Lakini tumeshuhudia mashabiki wakilalamikia staili yake ya uchezaji na wapo ambao wanahoji kwa nini bench kuna mtu kama Awesu anaweza kucheza ile nafasi na asipewe namba.
Ila ni tia maji tia maji.
Sasa unavyodhani wewe, pamoja na uzuri ambao alionao Ahoua na jinsi unavyofahamu wewe, lakini kwa nini mashabiki wanamlalamikia?
Mimi sitaki kumtetea mchezaji kwa sababu naye kwa siku za hivi karibuni amekuwa anashuka, lakini lazima pia tuheshimu mchango wake uwanjani. Ndo amefunga magoli mengi kuliko wachezaji wote wa Simba, ndo mwenye assist nyingi kuliko wachezaji wote wa Simba. Sio kitu cha mchezo my friend. Ukichukua yale magoli na assist ukachomoa, inawezekana Simba unamkuta nafasi ya 10 kwenye ligi, inawezekana Simba unamkuta katolewa.